Nchini Kenya.
Na tujue pia, Duncan Maiche, hatua gani sasa zinachukuliwa huko nchini Kenya kwa sasa?
Naam, pia kabla ya kikao hiki Rais Uhuru Kenyatta amekuwa na kikao na gavana wa Benki Kuu ya Kenya na Patrick Njoroge na pia wakuu wa mabenki mbalimbali nchini Kenya, ambapo pia wametoa mikakati mbalimbali ambayo pia serikali ya Kenya imeweka ili kuhakikisha kwamba virusi hivi havienee. Miongoni mwa masuala ambayo yameibuka katika kikao hile ambacho kimekuwa katika ikulu ya rais ni kwamba gavana wa Benki Kuu ya Kenya anasema kwamba fedha zote ambazo zitakuwa zinatoka kwenye benki nchini Kenya zikipelekwa katika Benki Kuu ya Kenya zitakuwa zinazuiliwa ama kuwekwa kwenye karantini kwa muda wa juma moja ili kuhakikisha kwamba iwapo fedha zile zina virusi vile vya corona, basi ule muda wa siku 7 zitakuwa virusi vile vitakuwa vimekufa. Na miongoni pia masuala mengine ni kwamba Benki Kuu ya Kenya inasema kwamba ili kunusuru uchumi ambao huenda utakuwa unaathirika kutokana na athari za virusi hivi, watu wote ama benki zote ambazo zina mikopo zimepewa muda wa mwaka mmoja zaidi. Iwapo labda mkopo ule ulikuwa unakamilika, wananchi na mabenki yote ambayo iwapo ulikuwa na mkopo na ulikuwa ulipe hadi mwisho wa mwaka huu, utaongezwa muda wa mwaka mmoja zaidi. Hii ikiwa tu ni kati ya mikakati ambayo serikali inatangaza ili kuhakikisha kwamba mbali na virusi hivi kuathiri taifa kwa ujumla, wanadhibiti pia uchumi ndiposa usisambaratike zaidi.
Duncan Maiche, kuna taarifa ile ya watu wengine kutengwa, hili ikoje?
Naam, pia waziri anasema kwamba watu wengine 18 ambao walipimwa na matokeo yakatokea kwamba hawana virusi vya corona, watu 18 wamewekwa kwenye karantini kwa siku 14 kwa sababu virusi hivi, baadhi ya watu ambao wamepatikana kupatikana na virusi hivi mwanzoni hawakuwa, vipimo vya mwanzo havikuwa vimeonyesha kwamba wana virusi hivi, na baadaye walipofanyiwa uchunguzi wa baadaye ndiposa wakapatikana. Ndio maana serikali inasema kwamba pindi tu unapofanyiwa vipimo vile, hata iwapo unashukiwa kwamba una virusi hivi na ipatikane kwamba hauna, utawekwa kwenye karantini, na ni lazima, serikali ya Kenya inasema kwamba ni lazima na sio suala la iwapo utakubali ama utakataa. Na ndipo serikali pia imetangaza kwamba kuna kiapo ambacho unachukua lazima ili uweze kuwalinda wenzako dhidi ya kuenea kwa virusi hivi.
Duncan Maiche, shukran sana kwa taarifa hizo, tutaendelea kuwasiliana.
Asante.
Na msikilizaji wa Radio 1, mtazamaji wa ITV, habari ambazo zimetufikia hivi punde kutoka nchini Kenya kama ambavyo umesikia ni kwamba serikali ya Kenya imethibitisha visa vingine vitatu vya maambukizi ya virusi vya corona na kufikisha watu 7 waliopatikana na virusi vya corona nchini humo. Kwa taarifa zaidi endelea kuisikiliza Radio 1, endelea kuitazama ITV.
Na hizo ndizo
ITV Breaking News.